By the cost of the living.
Now, a fresh wave of protest calls is stirring concern in the business community, with authorities warning of severe economic consequences if demonstrations persist. Now, data from last round of protests show a staggering 6 billion shillings in losses, an impact they say the economy can ill afford. Experts are cautioning that renewed unrest risks tipping Kenya into a fourth economic crisis.
Serikali haitakubali kamwe vikundi ambavyo vinaleta vurugu na vurumai na kadhalika, hawa magoons na watu ambao wanasumbua wale wengine. Tunakashifu hilo jambo na tutachukua hatua kali, kwa sababu tunaona kwamba hususan wale ambao ni wapinzani wa serikali wanatumia njia ile kujilimbikizia umaarufu wa kisiasa, alafu wanakuja wanatia lawama kwenye serikali. Ni jambo ambalo tumeliona kwa muda sasa. Kwa hivyo tunaambia kwamba huo sio uzalendo, huo sio utaifa, na kuna njia mbadala za kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya na kuwarai Wakenya ili waweze kusikia manifesto yao. Tulipoteza zaidi ya shilingi bilioni 6 kulingana na takwimu za KRA. Sasa hiyo itasaidia Wakenya na itapunguza bei ya mafuta, itaharibu zaidi uchumi, itaharibu uwekezaji, itahakikisha kwamba watoto wetu hawapati ajira, na hawa ndio vijana wetu ambao tunawazungumzia kwa sasa hivi tukidai kwamba tunaweza kuwasaidia.
Now, the government is set to roll out a new recruitment mechanism anchored on meritocracy to